Majini ni kama tulivyo binadamu, kwa maana ya kila binadamu kuwa na uwezo wake ama talanta yake. Upekee huo ndio unatufanya tuishi pamoja kwa kutegemeana. Kila jini ana talanta na nguvu ya aina yake. Muqaary na Maqaary ni majini maalumu kwa kuvuta wateja kwenye biashara kubwa kama vile HoteliZaNyota5, mabasi ya kusafirisha abiria na hata maduka makubwa yale ya jumla ambapo mahesabu yake kwa siku ni mamilioni. Karibu kwenye darasa la Maalim Shafii The Don. Bila shaka una nakala ya kitabu chako cha tiba asili, na kama huna basi haujachelewa. Wasiliana na Maalim Shafii The Don kwa kupiga simu ukianza na alama kujumlisha kisha 255 692 007575. Muqaary na Maqaary ni kama Kulwa na Doto kwa kufanana maumbile na jinsi wanavyojibadilisha. Watu wengi hukutana na warembo sana nyakati za usiku kwenye mahoteli makubwa. Huwa ni warembo haswa na wanatumiwa vyema kwenye makasino ya kuchezea kamari. Nikisema warembo ninamaanisha warembo kweli kweli. Sura zao huwa ni za kuvutia kama walivyo watoto kutoka bara la Asia. Maumbo yao huwa ya makalio makubwa mithili ya wanawake wa Kibantu, na sifa yao kuu ni kunukia, na wananukia manukato ya gharama sana na ya kuvutia sana. Mteja akikutana na jini huyu atoki. Anaweza kucheza na mteja kwa kuona na kwa kutoonekana. Akipita jirani yako basi unaanza kumfuata. Kifupi, akili yako inapumbazwa na urembo wake. Ni warembo haswa hawa majini kwa upande wa wanawake, na kwa jini wa kiume huwa ni wazuri wa sura na misuli ya tumbo iliyojaa vyema kiasi kwamba mwanamke akimwona mwanaume wa hivyo lazima anase. Rekodi za dunia za Guinness zinasema hoteli ya kwanza ulimwenguni ni Nishiyama Onsen Kyunkan. Ni hoteli ya chemichemi ya maji ya moto huko Hayakawa, mkoa wa Yamanashi nchini Japani. Ilianzishwa na Fujiwara Mahito mnamo mwaka 705. Ni ya muda mrefu sana. Ni hoteli kongwe zaidi duniani. Majini hawa wa kuvuta wateja hawakuitwa, bali wao walienda wenyewe, kwani kazi yao ilikuwa kuvuta wateja na hawakuwa na sehemu nyingine ya kufanya kazi, hivyo walienda bila kuitwa. Kwa sasa duniani kuna hoteli zaidi ya 700,000 na vituo vya mapumziko duniani kote vinafika milioni 10. Uwekezaji wa hoteli una thamani wa zaidi ya dola bilioni 570 duniani kote. Soko la hoteli la kimataifa lina vyumba vya hoteli zaidi ya milioni 16.4. Nafikiri utakuwa umepata picha jini huyu anafanya kazi sehemu yenye utajiri kiasi gani. Majini hawa ni wema sana. Mbali na sifa za uzuri wa kijini, ni majini wa utajiri kupitia biashara. Sifa yao kuu ni biashara. Hakuna mfanyabiashara mkubwa ulimwenguni asiyejua majini hawa Maqaary na Muqaary. Vijana wengi katika miji na majiji watumia majini hawa kuvuta mali kwa kuchota pesa kutoka kwa wateja. Kifupi, jini huyu dalali wa matajiri hupatikana kiurahisi sana na hawana masharti magumu pindi unapokuwa nao. Jini huyu au wote wawili, njia za kuwapata na kuwamiliki ni rahisi sana. Si kama jini furujara ambaye hupatikana kwa shida sawa na kuwinda mnyama simba mwituni. Japo inapendeza zaidi jini huyu umwite na akuridhie, sio umteke na kutaka kumtumia kwa nguvu. Anaweza kuwa na madhara makubwa sana. Twende pamoja hatua kwa hatua jinsi ya kumvuta jini huyu kutoka katika bahari ya Hindi na kumhifadhi katika kasri lako kwa utahayari kwa wale wenye kuishi nyumba za kupanga, kwani yawezekana mwenye nyumba tayari amehifadhi majini kwenye nyumba yake, nawe ukapanga kisha ukamwita jini huyu. Akifika shughuli haitakuwa ndogo, utatokea ugomvi kati ya wanadamu kwa wanadamu na majini kwa majini, na mahakama majini ni katika nchi za kijini baharini. Hivyo hukumu ya kesi hiyo haitaishia duniani, itafika hadi katika ulimwengu tusiouona. Jihadhari. Maalim Shafii The Don anatoa njia za jinsi ya kuwapata majini hawa. Anasema kwanza, tafuta kitambaa kile kilichobaki katika ukataji wa sanda msibani. Hakikisha kitambaa kisio cha maiti aliyekuwa mjane, mtoto mdogo, yatima, mzee, kichaa, mlemavu au fukara, bali iwe maiti ya aliyekuwa mtu timamu, kijana mwenye wajihi wa kuvutia na nguvu ya kazi, au iwe maiti ya mwanamke mrembo sana. Pili, kitambaa kiwe kidogo tu na uhakikishe hakuna mtu aliyekuona wakati unakipata kitambaa hicho.
Tatu, hakikisha kiwe kitambaa cha maiti kilichochanwa wakati maiti akifungwa sanda, sio vile vya kuiba mchwali hospitalini, hicho hakitofaa, anasema Maalim Shafii the Don. Nne, kitambaa hicho utakimwagia mafuta ya Bint Sudani na Alhudi. Tano, utaongeza miski na zawadi ya Zanzibari na utachanganya na dawa maalumu 6 za kuvuta majini ambazo zinapatikana kwa Maalim Shafii the Don. Na sita, baada ya hapo utaenda nacho mpaka njia panda, njia ambayo watu wanapita hapo. Utachimba shimo kisha utakizika kile kitambaa. Na saba, baada ya maziko utawasha mshumaa na udi, kisha utanena kwa kinywa chako makusudio yako yote. Nane, viache hapo kwa siku 6, na ikifika siku ya 7 kachukue kile kitambaa na utafute chupa ya kioo au glasi. Hatua inayofuata ni kukiloweka baharini. Hakikisha ni bahari yenye kufoka kwa mawimbi. Utaweka kitambaa ndani ya chupa au glasi ambayo umechota na kuweka maji hayo ya bahari siku ya Alhamisi. Maalim Shafii the Don anakupa mambo ya kuzingatia ambayo ni muhimu sana. Kwanza, kutambua kazi ambayo unataka jini akusaidie kwenye biashara. Pili, kutofautisha kati ya jini mukali na makari. Tatu, kujua nembo yake na ujue kuichora. Nne, kujua manukato na chakula chao. Tano, kutambua muda ambao jini hao unaweza kuongea nao. Na mwisho, kutoa tamani kimapenzi au kingono. Kwa nini ni siku ya Alhamisi? Maalim Shafii the Don anasema siku ya Alhamisi ni siku ambayo majini wema wenye imani hufunga suna. Ni siku ambayo majini wabaya hujizuia kufanya ubaya, hasa kwa binadamu wenye kutafuta riziki halali. Ni siku ya heri, kwani siku hii ifikapo magharibi majini wote hujiandaa na swala tul Jumaa. Hivyo ukifanya kafara njema ambazo si za kudhulumu watu, basi kafara yako itajibiwa na watakusaidia majini na wakuu wa ujinini. Jinsi majini hawa wanavyofanya kazi. Majini hawa kwanza kabisa ni majini wasiolala, hawapati lepe la usingizi na hawachoki kama tunavyochoka sisi wanadamu. Ukiwatumia basi jua biashara yako iko sawa masaa 24 chini ya usimamizi na ulinzi wa majini hawa. Watabiri huwatumia jamii ya majini hawa kufanya utabiri. Hata maprofesa walio wengi huwatumia majini hawa kujiongezea elimu na utambuzi, isipokuwa wale wenye biashara kubwa huwatumia kwenye biashara zao. Kazi yao kubwa ni kuitii amri yako. Kile unachokitaka ndicho wao hufanya kwa kukutii na kwa kuhusudu. Wao huamini wewe ndiye mchunga wao, pia wewe ndiye mmiliki wao. Na kama ni jini wa kike, basi hata ukimwomba penzi, yeye hatakupa kwa mapenzi, bali atakupa kwa utii, sababu anaamini wewe ndiye mkuu wake. Mara baada ya kumpa amri aingie katika pete au mkufu, basi mmiliki wa hoteli au duka kubwa ataivaa ile pete au mkufu na kuchagua idadi ya wateja anaowataka yeye kwa siku. Mfano, mmiliki wa hoteli akisema anataka vyumba vyote leo vijae, kazi ya jini huyu ni kuwatafuta wateja hata kutoka katika mikoa na nchi jirani wajaze vyumba husika. Jini huyu ana nguvu ya ushawishi kwa mabara yote duniani. Anaweza kumvuta hata mteja aliye Marekani na Uingereza, na siku za usoni akafika hotelini. Jini uliyemwamrisha kuingia katika pete unaweza kumpa amri ya kukung'alisha, yaani kupata nuru usoni, ikawa kila mtu anapata tamaa ya kukusemesha, anasema Maalim Shafii the Don. Jambo la kuzingatia, kumtumia jini huyu kwa kutaka wanawake ni hatari, kwani wanawake watakuzonga mpaka jamii itashangaa. Nguvu ya jini huyu ni kubwa sana. Anaweza hata kumpa tamaa za kimapenzi dada yako wa tumbo moja, naye akakutaka. Hivyo kumtumia jini huyu kupata wanawake ni hatari sana, na kwa wataalamu wa tiba kama Maalim Shafii wanazuia matumizi mabaya ya jini huyu, kama hivyo kutafuta wanawake. Mahali kwa kumweka jini huyu kama hoteli ni mapokezi. Wapo watu wengine huwatumia majini wenyewe kama dada mrembo anayehudumu mwenye sauti nzuri na kuvutia kiasi cha kumtamani kingono. Umewahi kusikia mtu ameenda honeymoon, lakini usiku wa siku yake kufurahia ndoa yake akatoroka chumbani na kwenda kumwomba mhudumu penzi? Watu hudhani huwa ni akili ya kawaida. Hapana, bali ni jini huyu huwa anakuwa ameamua kuonyesha nguvu yake kwa mteja, awe wa kike, basi atatoroka chumbani na kumwacha mumewe, na mteja wa kiume atamwacha mkewe ili kuonja penzi la mdada aliyemwona mapokezi akidhani ni mtu wa kawaida.
Hii ilimkuta mwanadada Naomi Brown mwenye umri wa miaka 22, mkazi wa Piccadilly. Mara baada ya kufunga ndoa jijini London, walikwenda Dubai kwa ajili ya fungate, lakini mumewe alibadilika ghafla mara tu alipowasili uwanja wa ndege. Mume huyo akili yake ilihamia kwa mwanadada mhudumu katika kiwanja cha ndege cha kimataifa Dubai. Bila shaka mgahawa uliopo katika kiwanja cha ndege alikuwepo jini huyo aliyeteka akili ya mwanaume aliyekwenda kupumzika na mkewe mara baada ya kudumu kwenye mahusiano kwa muda mrefu na kufikia tamati ya kufunga pingu za maisha. Maalim Shafii the Don anatupa angalizo. Majini hawa hakuna anayewauza. Ukisikia majini hawa wanauzwa, huo ni utapeli na utapewa uchawi usioujua. Majini hawa ni ghali sana na hawauziki, na wakiuzwa wanarudi kwa mwenye mali kama walivyopaka na mbwa wakubwa. Majini hawa wana vyeo vya ukuu wa majini kwenye kutafuta mali. Kuna habari nyingi zinazotofautiana kuhusu vyeo vya majini kutokana na nguvu zao, lakini watu wote wanaamini kwamba daraja zao zinaendana kutokana na nguvu zao na umri wao. Ili kuwafahamu zaidi majini hawa na uwezo wao na jinsi ya kuweza kuwadhibiti majini hawa ni kwa kutumia dawa maalum kutoka kwa Maalim Shafii. Ya kupasa uwasiliane na Maalim Shafii akupe mwongozo na jinsi ya kumtumia, vinginevyo utajua hujui. Tazama, watu wengi ni vichaa, wamerukwa akili ukadhani wote ni wamerogwa au wametumia dawa za kulevya. Hapana, wengine wamejikuta wajuaji kwenye mambo wasiyoyajua. Majini hawa si wa kuwachezea, na kama huwajui usiwatumie, anasema Maalim Shafii the Don. Majini hawa usiwatumie kwenye nyumba za wageni hizi ndogo ndogo maarufu kama lodge ama guest house. Ni hatari, kwani nguvu ya majini hawa inaleta mafuriko ya wateja kwenye lodge na kusababisha taharuki ama watu kuumiza na wengine kupoteza maisha. Jini huyu watumika kwenye hoteli za angalau kuanzia nyota 3 hadi 7. Pengine hatujui hadhi ya hoteli za nyota 7. Neno nyota 7 liliundwa na mwandishi wa habari huko Dubai alihudhuria ufunguzi wa Burj Al Arab na alihisi nyota za kiwango cha 5 haikutendea haki hoteli iliyokuwa inazinduliwa, yeye aliiona ni kubwa zaidi. Hata ukadiriaji wa nyota 5 unaweza kutofautiana kati ya nchi na nchi, kwa kuwa hakuna kiwango cha kimataifa cha ukadiriaji wa nyota za hoteli. Kwa hapa Tanzania zipo, ukitembea Dar es Salaam na Zanzibar unaweza kuona hoteli za nyota 3 hadi 5 mwisho. Mwisho ni ujasiri. Maalim Shafii the Don anasema majini hawa wanahitaji mtu mwenye kifua. Mfano, ikitokea hali ya udharura anaweza kuja kwa njia tofauti, inategemea na ujasiri ulionao. Mfano, anaweza kuja kwenye ndoto kwa kukumbusha jambo fulani. Pia anaweza kuja moja kwa moja mbele yako na urembo wake na wewe ukashindwa kujizuia. Anaweza kuongea na mmiliki katika mawazo yake, pia anaweza kuongea na mmiliki katika kioo, au anaweza kuongea na mmiliki wake kupitia mtu wa kupandisha mashetani. Yani mtu anaweza kupandisha ukaongea naye kutoa ujumbe fulani. Ukiona ishara hizo, basi mapema kaa gizani katika sehemu ya faragha. Utafumba macho na kuna maneno na aina ya jini utasema kwa kurudiarudia, ukivuta hisia ya nembo ya jini umtakaye kati ya Muqaary au Maqaary. Wakati huo taswira ya jini husika imewaka mbele yako. Tukutane tena kwenye darasa lijalo. Ulikuwa na mimi wakati wote Radi Ibrahim Nuhu. Asante kwa kunisikiliza.